Iran imetishia kufunga njia nyingine zaidi baharini ikiwa Marekani itaanzisha mashambulizi mapya. Iran imesema itaweza kuzuia maeneo mengine ya usafiri ikiwa Marekani itaendeleza mashambulizi yake kama ambavyo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameahidi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetishia kuzuia njia zaidi za usafiri wa majini katika eneo hilo baada ya Marekani kuanzisha wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya ngome zake za kijeshi. Vikosi vya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC vimesema mlango wa bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa hadi Marekani itakapokomesha vitendo vyake vya uchokozi. IRGC pia imetishia kufunga njia nyingine za usafirishaji wa mafuta na gesi za kikanda. Tishio hilo limekuja baada ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM kutangaza kuwa imefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani angani na majini dhidi ya jeshi la majini la Iran mnamo Jumatano asubuhi katika operesheni ya usiku kucha. Uhasama mpya kati ya Marekani na Iran katika siku za hivi karibuni umesaidia kusisitiza umuhimu wa kimkakati wa mlango wa bahari wa Hormuz katika uchumi wa dunia. Mashambulizi hayo mapya pia yamesababisha kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta, huku safari ya meli za mafuta kupitia njia hiyo muhimu ya majini ikikaribia kukwama. Mashambulizi ya jana Jumatano asubuhi yalizidi kupunguza uwezo wa Iran kushambulia meli za kibiashara katika mlango wa bahari wa Hormuz, CENTCOM ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, mnamo siku ya Jumanne, Iran ilishambulia meli ambayo inasadikika kuwa ni ya Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini meli hii imetoka kwa washirika wa Marekani. Wimbi la dakika 90 lilitumika kulenga ulinzi wa pwani ya Iran na maeneo ya kuhifadhi makombora na kurusha makombora kwenye kisiwa cha Greater Tunb, maafisa wa CENTCOM waliongeza. Hata hivyo, siku ya Jumanne, Rais wa Marekani Donald Trump aliapa kushambulia madaraja na mitambo ya umeme ya Iran wiki ijayo ikiwa nchi hiyo haitarejea kwenye mazungumzo. Wairan wamesema hawatambui juu ya mkataba kusitisha mapigano kati yake na Marekani, lakini pia Iran imesema haitokubali kushambuliwa, lakini itajibu mashambulizi wakati wote. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran imeendeleza mashambulizi yake kwa kushambulia ngome za kijeshi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati katika kile inachosema kwamba ni kujibu mashambulizi ya Marekani. Hata hivyo, eneo la Mashariki ya Kati sasa limechafuka. Wairan wakati huu wanapata sapoti nyingine kutoka kwa wapiganaji wa Kihuthi kutoka nchini Yemen, ambapo nao wameanzisha mashambulizi dhidi ya Saudi Arabia, na inadaiwa pia kwamba hali hii itakuwa ni mbaya mno endapo vita hivi vitaendelea kwa kipindi hiki kama ambavyo vinaendelea. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu.